Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Mjasiriamali anapoanzisha biashara mpya, jambo la kwanza ambalo anatafakari ni jinsi atakavyopata wateja wa biashara yake. Upatikanaji wa wateja hutegemea sana eneo ambalo mjasiriamali anafanya biashara. Kuna maeneo ambayo yana mvuto mkubwa wa wateja wa biashara mbalimbali. Kutokana na mvuto mkubwa wa wateja katika eneo fulani, mara nyingi utakuta kuna wafanyabiashara wengi ambao wanafanya biashara ya aina moja. Ni jambo la kawaida kukuta eneo fulani lina maduka mengi ya vinywaji, saluni, stationery na kadhalika. Kwa hiyo, kufanya biashara kwenye eneo ambalo lina wafanyabiashara wengi wanaofanya biashara kama ya kwako haliepukiki. Jambo la msingi ni kujipanga ili kupambana na wafanyabiashara wapinzani ili uweze kufanikiwa. Sasa basi, hebu tuangalie mikakati ya kupambana na wapinzani wa biashara. Ili uweze kupambana na ushindani, kuna mambo kama 9 hivi ambayo inabidi uyatekeleze ili uweze kufanikiwa. Sasa mimi nitajaribu kueleza hayo mambo 9 kwa kifupi sana. Namba 1 ni kuwasiliana na wateja kujua wanachopenda. Ni vizuri kuanzisha taratibu ya kuwasiliana na wateja ili ufahamu kile wanachopenda. Wateja wanaweza kukueleza aina ya bidhaa wanazopenda, muda wa kufungua au kufunga biashara, bei wanazopenda za bidhaa na kadhalika. Namba 2 ni kutoa usafiri kwa wanaonunua bidhaa nyingi. Hii inafanyika ili kuvutia wateja na inashauriwa kutoa huduma ya kusafirisha bidhaa bure kwa wateja ambao wananunua bidhaa nyingi kwa mpigo. Namba 3 ni kutangaza biashara kupitia redio, televisheni au mitandao ya kijamii. Iwapo unataka kuongeza mauzo ya bidhaa zako, unashauriwa kutangaza hizo bidhaa kupitia redio, televisheni na mitandao ya kijamii pia. Namba 4 ni kupunguza bei za bidhaa kwa siku maalum. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue bidhaa nyingi ni kupunguza bei ya bidhaa au baadhi ya bidhaa kwa siku maalum ambazo utaweza kupanga. Namba 5 ni kupunguza gharama za kununua bidhaa. Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupunguza bei ya bidhaa zako, unashauriwa kununua bidhaa kwa wingi kwa wakati mmoja kutoka kwa wauzaji wakubwa wa bidhaa za ujumla au wauzaji wa bidhaa kwa ujumla. Namba 6 ni kupunguza gharama za kuendesha biashara.
Ili uweze kuwa na wigo mpana wa kupunguza bei ya bidhaa zako, unashauriwa kuweka mikakati ya kupunguza gharama zako za kuendesha biashara kwa ujumla. Namba 7 ni kutofautisha biashara yako ikilinganishwa na washindani. Kuweza kukabiliana na upinzani ndani ya soko, inashauriwa kubuni aina ya utoaji wa huduma kwa wateja tofauti na wapinzani wako wa biashara. Mifano ni kwa mfano kuchagua muda tofauti wa kufungua na kufunga biashara, au mfano mwingine ni kama ule wa kutoa usafiri kwa wateja au kupunguza bei za bidhaa. Namba 8 ni kuweka mkazo wa aina fulani ya wateja. Kuweza kukabiliana na upinzani, inashauriwa kuchagua aina fulani ya wateja na kujitahidi sana kuwapa aina ya huduma ambazo hao wateja wanapenda. Namba 9 ni kutoa zawadi kwa wanunuaji wa bidhaa nyingi. Kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wanunuzi wa bidhaa maalum wakati fulani wa mwaka. Mfano ni pale unapotoa zawadi kama vile kwa miswaki kwa kila mteja anayenunua aina fulani ya dawa ya mswaki na kadhalika. Na hizi zawadi zinaweza zikatolewa labda wakati kama wa sikukuu, sikukuu kama za Christmas, sikukuu kama za Idi au sikukuu nyingine. Nafahamu mambo yaliyoelezwa kwenye hii video sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kupambana na upinzani wa kibiashara. Vile vile unaweza kujiunga na grupu la wajasiriamali la Tan Business WhatsApp, na ambapo namba zake zipo mwisho wa video hii. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kilichoongelewa kwenye video hii. Asante kwa kunisikiliza.